Sobola muchukua sini.
Haya, asante. Tumesmile.
Yeah.
Habari gani? Asante sana mwalimu mkuu nende balimu bandi nende bebusi okhola ikasi ikholekhanga khusikuli khuno. Isikuli ikhulanga bwangu, ni ikasi indayi ikholekhanga khusikuli khuno. Murio muno bebusi. Bebusi bisikuli balena. Asante, mwikhupirekho makhofi bebusi na walimu na wazazi wa Namalasire Secondary, mnaleta aibu Matungu nzima. Tuseme ukweli, your performance is zero. Namalasire ni shule inakuanga namba last Matungu nzima. What is wrong with you people? Lano esie nembole ndie, isikuli ya mubunge yarulayo nibetsanga eshoto. Isikuli ya mubunge abukulanga mapesa nasundulamo. Hakuna amupeleki mtoto university. Kwani mwenyanga esie endeshe bubunge nditse somesie bana? The performance of this school is a problem. And the problem inatoka wapi? Is it the students? Is it the teachers? Or is it the parents? Nataka mniambie, shida ni nini? Shida ni wanafunzi? Shida ni walimu? Shida ni wazazi? Inakuwaje 2019 hakuna mtu university, 2021 hakuna mtu university, 2022 hakuna mtu university, 2023 sijui mtatoa nusu ama nini kwenda university. It is a problem. You are shaming the MP. Mnaleta aibu. Sasa mimi hata ninashindwa nitasema nini mbele ya wenzangu. Wakiuliza, shule yako walipeleka wangapi university? Nasema hakuna. Mnafikiri inaonekana namna gani? Si ni mbaya? Sasa hatutaleta hapa pesa na performance nayo hakuna. Pesa lazima ifuatane, ifanane na performance. We want these students to perform. Kitu ya kwanza, wazazi mna support shule vizuri? Wazazi mna support shule vizuri? Wengine huku wanasema hapana. Wazazi msikuwe wa kwanza kutupa mawe upande ya walimu, na nyinyi ndio mnaishi na wanafunzi hawa kwa nyumba. Na wanafunzi, nyinyi ndio shida ama ni walimu ama ni wazazi? Wazazi. Wale munyenyangakho. Sitaleta basi kama mnapata E. Hauwezi kupanda basi yangu mpya na grade yako ya E. You must improve this performance. You must improve this performance. Otherwise, mimi na nyinyi hatutaelewana. Next, this year, nikuje niangalie results, nipate kwamba hakuna hata mtoto mmoja ama wawili ama watatu wameenda university. Tutakosana. Na hiyo mkosano ni kwamba sasa nitakata pesa yenye inakuja kwa hii shule. Kwa sababu we are not going to pump money in people who are not performing. Na tukiwauliza, "Why are you not performing?" It is our parents. Mnataka wazazi wakuje wawasomee? Nyinyi ndio mnatakana msome. Read your books. Study very hard. Mwacheni kusema ati, oh, nini excuses ya wazazi. Wengine wetu si tulisoma hapa na tukapita. Na wengine mbunge, mwingine ni huyu daktari. Hao wote wenye walisoma hapa. Mwingine ndio huyo ni MCA. Budget ni mambo ambayo wabunge wako na hali ngumu sana, kwa sababu serikali inaongeza ushuru kwa mwananchi, na ili hali bunge lazima ipitishe hiyo mswada.
Sisi kama wabunge tumesema kwamba hatutaunga mkono vipengele ambazo zinaumiza mwananchi. Hatutaunga mkono. Tutarekebisha. Tutarekebisha hiyo maneno. Wananchi msikuwe na wasiwasi. Mimi nitasimama na wananchi turekebishe ile vikosi ambazo zinaleta utata, kama mafuta imeongezeka. Lakini pia mjue kuna mambo mazuri ndani ya hiyo finance bill. Na pia tutahakikisha mambo mazuri kama mambo fedha za elimu zimeongezeka, fedha za kilimo zimeongezeka, lakini shida ni kwamba ushuru iko juu. Sisi kama wabunge tutarudisha chini hiyo ushuru, mwananchi aweze kupata nafuu.